Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumjibu Musa kwamba Musa kajitapa, niko nao tu nyuma hapo, nimewaacha na wako vizuri na karibuni nitarudi mimi. Allah akamwambia fa inna, wewe unajisifia kwamba wako vizuri, wako nyuma hapo, hawana shida, lakini fa inna, hakika sisi kad fatanna qaumaka, tushawatahini watu wako, tumewatahini qaumaka, na wamefeli, min ba'dika, ulipoondoka tu, wa adallahum samiri, weshapotezwa na Samiri huko. Wewe unajisifu wako hawana shida huko, tayari weshapotezwa, wana sanamu sasa waabudia hapo nyuma ulipowaacha. Qala, Allah akamwambia Musa, fa inna kad fatanna qaumaka, hakika sisi tumewatahini watu wako, min ba'dika, baada ya wewe ulipoondoka, wa adallahum samiri, na ashawapoteza jamaa mmoja aitwa Samiri, ashawapoteza. Qala Allahu, Allah akasema, fa inna kad ibtalaina, hakika sisi tumewajaribu kaumaka, watu wako, alladhina khallaftahum, ambao umewaacha, waraaka, nyuma yako, tumewatahini biibadati alijli, kuabudia ndama, waabudia ndama sasa huko. Fakad daahum ila ibadatihi, wamelinganiwa kwenye kuabudia ndama Samiri, na bwana huyo Samiri, fa adallahum bidhalika, kwa hiyo ashawapoteza kwa jambo la kuaabudisha ndama. Hapo Musa sijui asemeje. Eti shekhe, kwa mfano elekea mfano wewe tupo umekwenda tu kwa kiongozi tu wako, bosi wako wa kazi, kakukabidhi kazi, tupo halafu sasa umeondoka, mfano duka umewaachia vijana, umewaamini, umekwenda na kuuza. Haya, vipi, umefunga duka? Ah, sijafunga, nimeliacha wazi. Umemwachia nani? Ah, wako vijana madhubuti. Kumbe jamaa uko uliowaacha sana kwambia bwana, basi mimi tayari waishaiba kila kitu huko. Hapo unakuwaje wewe? Kwanza wamekuaibisha, wamekusemesha uongo, umejitapa mbele ya bosi kwamba bwana hao wako vizuri tu, nimewaacha tu hapo na karibu mimi narudi. Anakwambia sasa we hao uliowaacha wako vizuri, weshatahiniwa na weshapotezwa tayari, wanaabudia ndama, wanaabudia ndama, weshapotezwa na Samiri. Qala Allahu fa inna kad ibtalaina qaumaka, tumewajaribu watu wako, alladhina khallaftahum, ambao umewaacha, waraaka, nyuma yako, tumewatahini biibadati alijli, kwa kuabudia ndama. Fakadaahum, walilinganiwa kwenye ibada ya kuabudia ndama, ila ibadatihi, kwenye ibada hiyo ya ndama, Samiri ndiye mlinganiaji wa hayo. Faadhallahum bidhalika, akawapotosha kwa jambo hilo. Unafanyaje sasa? Faraja Musa, bidi arudi. Faraja Musa, alirudi Musa ila qaumihi, kwa watu wake, ghadhbana, amekasirika, ameghadhibika, asifa, akisikitika au anatetemeka. Alipofika akala, akasema kuwa watu, ya qaumi, nyi watu wangu nyinyi, alam yaidukum rabbukum wa'adan hasana, kwani si alikuwahidini Mola wenu ahadi nzuri ya kwamba aje kiongozi wenu siku 40 afanye ibada, atakupeni muongozo wa kujua mnaabuduje? Si mlipo ahadi nyinyi, hakuhagiriri muda hii ahadi hiyo? Afatala alaikum ahad, je, muda umerefuka nini? Mmeona uko mbali sana, sio? Am aratum, au mlikusudia tu wenyewe, an yahilla alaikum ghadhabu min rabbikum, ikufikieni nyinyi ghadhabu za Mola wenu. Fakhalaftum mawidi, ndiyo maana mkenda kinyume na ahadi yangu. Kuna riwaya moja nasema, au kuna aya, sio riwaya moja, kuna aya nyingine zinasema pale wa alqal alwaha, kwa zile hasira alikuwa ashaandikiwa baadhi ya Taurati kwenye vibao, basi kwa hasira fika alqal alwaha, alivitupilia mbali. Hasira sio maskhara, alitupa vile vibao chini. Wa akhadha bi ra'si akhihi, tupa chini, akakamata kichwa cha ndugu yake Haruna, kaka yake, maana Haruna ni mkubwa kuliko Musa. Kakamata kichwa cha ndugu, si kiongozi, kamwacha, kakamata huku juu, akakamata na ndevu, Yajurruhu ilayhi, akawa anakivuta huku kwake. Tunaelewana? Fa akhadha bi ra'si akhihi, kakamata kichwa cha ndugu yake, yajurruhu ilayhi, anakivutia kwake. Ataka kufanya nini hicho? Na kakamata, anavuta. Hujui kinachofanyika hapo? Vijana sema nataka kumtusha ndoo. Yapo ni ndoo tu shehe, unaleta si ndoo tu unakuja. Haruni hakuwa mbishi, alikubali yote. Kubwa akampa naza kwamba yabna ummi, e mtoto tuliozaliwa na mama mmoja, la taakhudhu bilihiyati wala birasi, usinivute ndevu zangu wala nywele zangu. La tusmitu bina al-a'da, usiwape kucheka maadui wakituona mie na we ndugu twavutana hivi watu wafurahi huko. Mimi niliwaambia hawa sijawaacha, lakini wakaniambia hatukukubaliwe mpaka aje Musa. Lakini nijitahidi, si kwamba nimewachia tu. Kwa hiyo usiwape vicheko watu kutuona sisi tuanza kukamatana nini, tuwavutana, tutakapigana. Watu wanapata vicheko, wanaona si unaona vimenuka. Usiwape watu hiyo hali. Kwa hiyo farajaa Musa ila kaumihi, akarejea Musa kwa watu wake, ghadhbana, ameghadhibika, asifa, akisikitika. Qala, alipofika akawaambia, ya qaumi, nyi watu wangu nyinyi, alam yaidukum rabbukum, kwani hakukuahidini Mola wenu wa'adan hasana, ahadi njema nzuri tu ya kwamba atakupeni kitabu cha kuweza kukuongozeni, na mimi ndio nimekwenda kuchukua hicho kufuatilia. Nyie mkaanza kuvumbua ibada mkaabudia, hamjasubiri muongozo. Afatala alaikum ahadu, umerefuka hiyo ahadi kwamba labda imekuwa muda mrefu, mbona mwachelewa kuletewa. Am aradtum, au mmekusudia tu an yahilla, ikuthibitikieni alaikum ghadhabu min rabbikum, ghadhabu za Mola wenu. Fa akhlaftum maw'idi, ndiyo maana mkaamua kwenda kinyume na ahadi yangu. Faada Musa ila qaumihi, akarudi Musa kwa watu wake, ghadhbana, akiwa ameghadhibika, liibadatihim alijl, kwa kule kuabudia kwao ndama. Hazinan alai, akiwa huzunikia sana. Qala Musa alayhi salam, akasema Musa alayhi salam, ya qaum, enyi watu wangu, ama wa'adakumullahu, kwani hajakuwahidini Allah wa'adan hasana, ahadi nzuri tu ya kwamba anyanzila alaikum taurata, kwamba atakushushieni Taurati kuongozeni jinsi ya kuabudu, wayudkhilukum aljanna, na atakuingizeni peponi. Afatala alaikum zamanu, muda umerefuka sana nini? Fanasitu, kwa hiyo mukasahau hiyo ahadi. Am aradtum bifi'likum hadha, au mmekusudia kwa kitendo chenu hichi, an yanzila alaikum ghadhabu min rabbikum, ikushukieni juu yenu ghadhabu kutoka kwa Mola wenu. Wayakau alaikum adhabahu, na ikuthibitikieni juu yenu adhabu yake. Falidhalika, kwa sababu ya kulitaka hilo ndiyo maana mkaamua akhlaftum mau'idi, mwende kinyume na ahadi yangu, bithibati ala taa, ambapo tuliahidi kwamba nyinyi muendelee kuthibiti kwenye taa ya Allah hata arja, mpaka mimi nitakaporudi kwenu. Mmeamua kwenda kinyume kwa sababu mmehisi kwamba mwataka adhabu nyinyi au vipi? Faada Musa ila qaumihi, akarudi Musa kwa watu wake, ghadbana liibadati alijla, akiwa ameghadhibika kwa kitendo cha kuabudia kwao ndama. Hazinan alaihim, akiwa ni mwenye huzuni sana kuwahuzunikia. Qala Musa alayhi salam, akasema Musa rehema na amani juu yake, ya qaumi, enyi watu wangu, ama wa'adakumullah, hajakuwahidini Allah nyinyi wa'adan hasana, ahadi nzuri tu, ipi? Ya kwamba anyanzila alaikum, kwamba alikuwahidini atakushushieni juu yenu Taurata, Taurati ambayo ndio itakuongozeni ibada gani yafaa na ipi haifai, na mimi ndio nimekwenda kufuatilia hilo. Wayudkhilukum aljanna, na aliahidi atakuingizeni peponi mkishafuata huo mwongozo. Afatala alaikum zaman, je, muda umerefuka sana? Fanasitu, ndio maana mmesahau ya ahadi. Am aradtum, au mlikusudia makusudi, bifi'likum hadha, kwa kitendo chenu hichi, an yanzila alaikum, ishushwe kwenu ghadhabu min rabbikum, ghadhabu kutoka Mola wenu, wayakau alaikum adhabahu, na ikuthibitikieni jenu adhabu yake. Falidhalika, kwa kulitaka hilo ndiyo maana mkaamua akhlaftum mau'idi, mwende kinyume na ahadi yangu, bithibati ala taa, ya kuthibiti katika utiifu, hata arja ilaikum, mpaka nirudi kwenu. Qalu, wakasema wale watu kama Musa, tena walikuwa wapole sana, maana jamaa akakasirika na jamaa na nguvu, Kumbuka kule nyuma akimtwanga mtu kofi shida, limpiga mtu ngumi moja tu mpaka ahera mjini. Qalu, wakasema, ma akhlafna maw'idaka, hatujahalifu ahadi yako, bimalikina, kwa hiari yetu. Hicho tulichokifanya si hiari yetu, walakina, lakini tumelazimika kufanya sisi, humilna auzara, tumebeba mizigo kaumi ya watu, min zinatil qaumi, walikuwa wamebeba dhahabu za watu ambazo waliazima. Tuko pamoja eh? Kwa tumebeba mizigo, na pale walipofika pale ni Harunu mwenyewe nasemekana aliwaambia, bwana, kila aliyebeba dhahabu pakachimbwa shimo, zitiwe humu, tuzitie humu. Kwa ile mizigo tuliyokuwa nayo ambayo min zinatil qaumi, katika mapambo ya watu, ndio yametulazimisha kutia humu. Si tumetia tu kwenye shimo kama tulivyotakiwa tutie na Haruna, min zinatil qaumi. Fakadhafnaha, basi tukazidumbukiza humo. Fakadhalika alqa Samiri, na hivi ndivyo vile vile na Samiri akatupa ya kwake. Huyo Samiri ndio shida alipotupa ya kwake. Inasemekana katika riwaya kwamba Samiri tona huko mbele alipokuja kuulizwa alisema, basartu bima lam yubsaru bihi, mimi nimeyaona mambo katika safari yetu hii ambayo hakuna mtu kaona, naona peke yangu. Kwa hiyo fakabatu kabadatan min athari rasul, nikachota gao katika athari ya mjumbe. Hicho ndicho ambacho Alkasamiri. Tuelewana? Wakadhalika Alkasamiri, vile vile Samiri akatupa. Katupa nini kwenye shimo? Kiko mbele kimeja kutajwa. Kimetajwa wapi? Mbele. Ndio hicho kwenye aya inayosema basartu bima lam tubsir bihi, nimeona mambo ambayo hajaona yoyote. Aliona nini Samiri? Alichokiona, alimuona Jibril alayhi salam akiongoza ule msafara. Nabii Musa alipokuwa anakimbia na wale wa Israeli, mbele yake alikuweko Jibril anamuongoza ule msafara na farasi wake. Sasa Samiri peke yake ndio alimuona. Alipoona ikabidi Samiri akachota gao la mchanga kupitia athari ya ngamia afarasi aliyopanda nani? Jibril, akiamini kwamba mchanga aliokanyaga farasi wa Jibril utakuwa una mambo makubwa na miujiza mikubwa. Ndio fakabatu kabadhata min athari rasuli, yani nikachota gao katika athari ya rasuli. Rasuli hapa alikuwa ni Jibril alayhi salam. Tuko pamoja? Rasulullah aliyotumwa na Allah kuja kumuongoza Musa alayhi salam. Kwa nasema fakabatu qabdata, nikachota gao la mchanga min athari, lilotokana na athari mabaki ya rasuli, yani ya Jibril alipokanyaga kambi yake, nilichota pale mimi. Hichi ndipo ambacho Al-Kasamiri watu walipotia dhahabu zao mle kwenye shimo. Lakini inasemekana pia kabla ya hapo alitumia ujanja akamlaghai nani? Harun alayhi salam, akamwambia Nabii Haruna, nakuomba niombee, wewe ni nabii, jua zako za kubalika, niombee kwa Allah, nina shida nitaka nifanye, niombee kwa Allah kwamba nikiomba dua yangu nitakalolifanya liwe. Allah alikubali, niombee. Haruna akaomba, akamwambia Rabbi, nakuomba atakachokuomba Samiri mpe. Tuko pamoja eh? Alipokushaomba basi naye akaomba, kama Mwenyezi Mungu nataka unijalie nikitia hili humu kutoke ndama humu. Tupo eh? Basi watu wametia madhahabu yao, yeye Al-Khasamiri kabudhata min athari rasuli, akatia lile la mchanga lake, ukatokea ndama tena lahu huwa. Akawaambia sasa, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Sikilizeni, nyinyi mwamsubiri mpaka Musa arudi. Huyu ndio Mungu wenu na ndio Mungu wa Musa. Musa kasahau tu kama yuko hapa huyu. Yeye kaenda kumfuata huko, kumbe yuko hapa hapa. Ikawa sasa yule lahu khuwar atoa nini? Sauti. Akilia tu oh, watu wasujudu. Akilia tena wananyanyuka. Samia Allahu liman hamida, au sio? Musa arudi akuta watu wafanya vituko hivi.
Na inasemekana kwamba yule, kuna riwaya mbalimbali, inasemekana kwamba alipoomba vile kashaombewa na Harun, yule ndama alikuwa alia kweli na atembea. Wa dhahabu huyo alikuwa Lakini kuna riwaya sema alikuwa halii bwana wala hatembei, bali alitengenezwa akawa upepo ukivuma unaingia huku kwenye makalio huku, basi ukiingia kautegategaje sijui, basi ukitoka ndo unatoka na ile sauti. Lakini sauti ya ndama kabisa, khuwaru ni sauti ya ndama kabisa. Mimi sijui kuigiza hapa. Lakini akawaakilia watu, akilia tena, kama hajalia kwa utaendelea kuinama hivyo hivyo. Wakaanza kuabudia Samiri huyo. Kalu, wakasema ma akhlafana mauidaka, hatuja kwenda kinyume, hatuja khalifu ahadi yako, bimalikina, kwa khiari yetu. Walakinna, lakini sisi humilna auzara, wanatoa udhuru tulibeba mizigo hii, mizigo tuliyokimbia nayo, min zinatil qaumi, katika mapambo ya watu, madhahabu ya watu tulibeba. Tulipofika hapa tukaambiwa tupunguze mizigo, tuyatie shimoni. Basi tukadumbukiza, tumetia tu, hatujui nini kitatokea. Fakadhafnaha, tukadumbukiza mle. Fakadhalika alqa, vile vile Samiri akatia vya kwake. Sasa hiyo ndio shida ilitokea hapo. Kumbe bwana mkubwa katega watu kuwapotesha. Qala qaumu Musa, wakasema watu wa Musa, ma akhlafna maw'idaka, hatujakhalifu ahadi yako ya Musa, ya Musa, biikhtiyari minna, kwa khiari itokayo na sisi, si kwa khiari yetu, bal bitirari, bali kwa kulazimika, kwa sababu fakad humilna ahmala, tumbeba mizigo, wa athqala, mizito sana, min huliyi qaumin, katika mapambo ya watu Firauna, wale watu wa Firauna. Faramainaha, kwa hiyo tukairembea mizigo hiyo, fi hufratin, kwenye shimo. Lengo ni nini? Litakhallusu minha, ili sisi tusalimike na mazigo, tusio na mazigo tena yale tuyache pale. Fakama ramainaha, kama tulivyorembea sisi mle shimoni, fil hufra, katika shimo, rama Samiri, na Samiri akarembea makana ma alichokuwa nacho, min turbatin, yeye alirembea kutokana na mchanga, hafiri wa kwato farasi Jibril alayhi salam, kwato ya farasi wa Jibril ndio alichorembea yeye. Wenzake wanatia dhahabu, yeye ana mchanga, asubiri wamalize kutia atiwa, kwa sababu tayari alishaamini kwamba ule mchanga uliokanyagwa na yule ngamia au farasi utakuwa una miujiza na una baraka nyingi sana, na kikatokea hicho. Tuko pamoja? Akatupa, ndio kikatokea shida, watu wakaona tu mara moja pamkuwa na ndama mkubwa alia, akawaambia huyu ndio Mungu wenu, ikabidi wakubali wao, sema sisi kwa hiari yetu. Lakini Harun sikakukatazeni. Qala qaumu Musa, wakasema watu wa Musa, ma akhlafana mauidaka, hatujakhalifu ahadi yako sisi ya Musa, bikhtiyari minna, kwa khiari zetu. Bal lakini tumekhalifu kweli, lakini bitirari, kwa kulazimika, tumelazimika. Kivipi? Fakad humilna ahmala, tumebeba mizigo, wathqala, na mizigo mizito sana, min huliyi qaumin, kutokana na mapambo ya watu Firauna, watu wa Firauna, tumebeba mizigo yao. Faramainaha, sisi tuliidumbukiza mizigo hii, fi hufratin, kwenye shimo, tena kwa amri ya Haruna. Lengo linatakhallasa minha, ili tujisafishe na mizigo ile, tusiwe na mizigo katika safari zetu. Fakama ramainaha, kama tulivyoirembea mizigo hiyo kwenye shifi hufrati, kwenye shimo, rama Samiriu, na ye akarembea Samiri ma kile ambacho kana maahu, alichokuwa nacho yeye. Alikuwa na nini? Min turbati, kutokana na mchanga, hafiri wa kwato farasi Jibril, wa farasi wa Jibril alayhi salam, katupa, ndio kukatokea hapo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, min sunnati llahi, miongoni mwa utaratibu wa Allah, utaratibu wake Allah, intikamuhu, ni kulipiza kisasi, minal mujrimina, kwa waovu. Tena akilipiza kisasi hulipiza bima, kwa vitu ambavyo yashfi sudura almuminina, vitapoa vifua vya waumini.
Maana waumini washateswa sana mpaka wana maradhi. Mtu akishakufanyia dhulma sana, wafika pahala wataka siku moja umuone akidhalilika, tena apate kipigo ambacho ule moyo wako utapona, useme sasa afadhali. Lakini akipigwa kidogo tu bado moyo bado suduri haijapoa. Kwa hiyo utaratibu wa Allah ni kulipiza kisasi kwa waovu, tena hulipiza ulipizaji ambao yashfi sudura almu'minin, utaleta ponyo kwenye vifua vya waumini mpaka waumini wanaona sawa sawa. Ndio kazi yake. Ndio maana hata kule akhera Allah katuzungumzia kwamba hiyo ndio utaratibu wake. Hivyo hivyo anasema kwamba innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakuna wa idha marru bihim taghamazuna wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, si ndio? Wa idha raahum qalu inna haula'i ladhallun, si ndio? Allah anasema falyauma, basi leo hiyo siku hiyo, alladhina amanu, wale walioamini ambao wakichekwa huku, wakidharauliwa huku, wakifanyiwa ya kufanyiwa huku, leo yadhakuna, kucheka mkwao, watawacheka wale wakiwacheka duniani. Kule kudharau leo ni kwa kwao wao, watawadharau wao na kuwadhalilisha wao. Tena ala al-araik, wao watawacheka wakiwa kwenye makochi, lakini wao walichekwa mtu kakaa kwenye maskani kakalia gogo au mia mara kaka upande kakaa sawa, akucheka wewe. Siku hiyo waumini watawacheka wale ala al-araik yandhurun, wakiwa kwenye makochi wanawaangalia. Allah mwisho akasema hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafaluna au ya'maluna, ma kanu yafalun. Je, wewe kama muumini, Allah akuuliza, thuwiba al-kuffar, wamelipwa makafiri ma kanu, kwa kile walichokifanya, wewe unaridhika kilipo hicho? Yani Allah atawalipa hivi, watu peponi wamekaa kwenye makochi, wale makafiri motoni wataungua moto, wataomba ya Rabbi, tushachoka, tusamehe. Allah atawafungulia mlango, haya tokeni. Waumini wako peponi kwenye makochi yao wanaangalia hiyo TV, maana ni TV hiyo yani. Sasa leo mlango ushafunguliwa, mnaambiwa tokeni, hali ikoje? Vurugu eh? Kila mmoja atakawa mwanzo, kwa maana hakuna atakayetoka. Allah epushe mbali humu, mfano mtokezee shoti humu, hakuna mtu atoka, maana tutasongana pale, kila mmoja pale atakuwa hakuna atoka, tutasongana pale, hakuna atakayetoka. Kwa hivyo na wao watakapoambiwa tokeni, shekhe, watavurugana, kila mmoja akimbilia mlangoni, watavurugana, wakifika pale mlango mefungwa. Watu wanafanyaje? Wanacheka, wanaangalia TV, mchezo huu, watu wanacheka mapopo. Kaji huo ndo Allah auliza, we uliyechekwa, we utamcheka hivi? Je, unahisi kalipwa kalipika, yani hii ni sawa sawa au unahisi bado wewe haijawa sawa sawa? Kwa utaratibu wa Allah kulipiza kisasi kwa waovu, tena analipiza ulipizaji ambao yashfi sudura almu'minin. Yani wewe uliyefanyiwa ukorofi, siku akilipwa mwenyewe utasema, waweza kumwambia Allah, basi imetosha, mmerizika. Unapoa kifua chako kwamba kweli mkondo kachezea, kwamba ni stahiki kabisa kwa mujibu alivyomfanyia. Yashfi sudura almu'minin, ndio ulipaji wa Allah. Pima yashfi sudura almu'minin wayukiru a'yunuhum, tena ulipaji ambao utatuliza macho yao, waumini watatulia macho yao. Wayadhhiba ghaidha qulubihim, na itaondosha hasira katika nyoyo zao, kwamba zile hasira zako uliokuwa nazo basi utakuwa zimeondoka, kwa kuwa utakapigwa kitu kizuri sana. Sawa jamani. Pili, ataghia shu'um, dhulma jamani, shu'um ni nuksi, dhulma ni nuksi. Usijione wadhulumu ukajiona unapeta, lakini dhulma ni nuksi, na nuksi yake utakuja kupata nuksi yake kuanzia duniani, lakini akhira utapata nuksi zaidi. At-taghiyatu shu'umun, dhulma ni nuksi, Na nuksi hii ala nafsihi, inarudi kwa mwenyewe aliyefanya dhuluma, wa ala qaumihi, na itarudi kwa watu wake. Ndiyo maana Firauna alidhulumu alivyodhulumu, akijiona raha, watu hawana uwezo, wadhalilika, na watu wake yeye wanatanua mabega wakijiona wana uwezo wa kufanya lolote, lakini kumbe hii ni nuksi ambayo itarudi kwenye nafsi zao wenyewe wao, wa qaumihim, na watu wao. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu Firauna yudhilluhum anir rushdi, anawapoteza watu wake kwenye uongofu. Wao wanaingizwa kwenye kudhulumu wa Kanaani kwa sababu ni wakuja, watoke kwao huko, wamekuja hapa, warudi huko huko na hivi na hivi, wanaona wako sawa, kumbe wanawapoteza. Ani rushdi wama yahdihim, na wala hawaelekezi ila khairi, kwenye khairi, wala ila najati, wala kwenye kufanikiwa. Hawaelekezi kule kote wanakoamrisha kuwapeleka katika kudhulumu, basi anawapeleka motoni. Lakini wenyewe maskini wajiona wako sawa, kwa sababu wajua wanapita hapa hapa, wana maisha ni haya, hakuna mengine labda. Lakini nne, tatu, an-ni'mu, neema yoyote ile, yaktadhi alhifdh, inatakikana ihifadhiwe. Neema yoyote ile ikija inahitaji kuhifadhiwa. Washukuru, na kuishukuru kwa nani? Almukiruna, kwa wale wenye kukiri kwamba hii ni neema, basi wakishukuru bilmazid, watapata ziada, Allah atawazidishia, kama alivyosema la in shakartum la azidanakum. Lakini wajuhuduha, na kuipinga neema, yujibu hululu ghadabi, inawajibisha kupatikana ghadhabu Allah za Allah, wa nuzulihi, na kushuka kwake. Allah aliwaambia Israeli, kawaletea ndege na asali, kuleni na munywe vizuri alivyokuruzukuni, msichupilize mpaka kwa kukufuru ile neema na kutokushukuru ile neema. Atakayekuwa amechupa mpaka, Allah akasema fayahilla alaihi ghadabi, na waman yahilla alaihi ghadabi faqad hawa, kuonyesha kwamba neema taktadhi alhifdhi, inatakikana neema yote ihifadhiwe, ilindwe. Washukur, na kushukuriwa neema. Almukiruna, kwa wale watakaokiri hiyo neema, bilmazidi, wakishukuru basi watazidishiwa. Lakini wajuhuduha, kuipinga neema, yujibu hululu ghadabi, inawajibisha mtu kuthibitikiwa na ghadhabu Allah za Allah, wa nuzulihi, na kushukiwa na hizo ghadhabu. Ne Allahu ghafurun ala dawami, Allah anasamehe dum dawama, nyakati zote yani. Hakuna kwamba kuna wakati unaambia usiende sasa hivi mzee kidogo ukaharibiwa siku, kenda sasa hivi utakupata mambo makubwa kidogo. Yeye muda wote ndio anasema inni la ghafaru liman taba. Allah ghafurun ala dawami, ni mwenye kusamehe dum dawama, nyakati zote, lakini liman taba min shirki, kwa yule atakayetubia kutoka kwenye ushirikina, wal kufru na kufuru, wal maasiya, na kuacha maasi, wa amana bihi, na akamuamini Allah, wa amila salihati, na akafanya matendo mema, thumma thabata ala dhalika, kisha akathibiti kwenye wema, hata mata alaihi, mpaka akafa akiwa ni mwema. Allah anasamehe muda wote. Mwisho kabisa, anna alajala, kwamba kuharakisha, kukimbiliza kufanya mambo, wa in kana fil jumla, ijapokuwa kijumla wake haraka haraka, pupa pupa, madhumuma, ni jambo ambalo halipendezi. Ambalo usiwe na haraka haraka haraka, mpaka watu wakatunga hadithi wanasema alajalatu, ni hadithi ipo lakini si sahihi, minashaitani, at-ta'anni min Allah walajalatu minashaitani, yani uvumilivu, subira kutoka kwa Allah, lakini pupa pupa latokana na nani? Na shetani. Anasema kwamba anna alajala, pupa, kutaka mambo haraka haraka, Wa in kanat fil jumla, ijapokuwa kiujumla jambo hilo madhumuma, si jambo zuri kuwa na pupa pupa, lakini fahiya mamduhatun fi dini, pupa kwenye dini yasifiwa, si jambo baya. Tuko pamoja eh? Ndiyo maana Nabii Musa ambaye mbona umfanya haraka, wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, asema hum ulai ala athari wa ajitu ilayka rabbi litarda. Kwa maana kumbe ukiharakisha kenda kabla ya muda, kuharakisha kwenye mambo ya dini, anasema pupa la sifiwa, usio kasema nitafanya kesho, kesho kutwa. Hakuna kesho, kesho kutwa, fanya kabisa. Kwa kuna jambo la kufanywa basi lifanye haraka, usiweke ile ukasema taanni min Allah. Hayo ni mambo ya kidunia, ndio inatakiwa kidogo, lakini kwenye mambo ya kidini unatakiwa ufanye pupa haraka haraka kutekeleza la linalotaka kutekelezwa. Ndio kule Allah akatwambia kama sura Kahfi na tumepita, wala taqulanna li shay'in fa'ilu dhalika ghada, usiseme kwa jambo jema nitafanya kesho. Tupo eh? Uwezekano wa kufanya upo, fanya kabisa. Kule akaenda ila insha Allah, isipokuwa pia utie na nini akipenda Allah. Lakini pia aya yaonyesha kwamba halitakiwi kusema nitafanya kesho. Usifanye kesho, kwani kesho huna uhakika kufika wewe. Lililokuwa tayari uwezekano wa kufanywa upo, lifanywe kabisa, kwa sababu huna mkataba na Allah utaondoka muda gani. Kwa hiyo pupa kikawaida au kuharakisha ni jambo ambalo kiujumla halipendezi, lakini anasema kwenye dini ni jambo ambalo mamduha. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo. Kama kuna swali tuulize.